Mapenzi hayana mwenyewe, naweza ila bado si mbaya, wewe ndo unayejua
Vigelegele, vigelegele na makofi. Mtu mwembamba kiasi ambacho ukienda naye unataka kuingia naye bungeni, wanakuambia tafadhali usiingie na silaha. Ushakuona mtu mwembamba mpaka watu wanahisi ana nini, eh? Mtu mwembamba hadi mkinyeshewa na mvua, yaani mkinyeshewa na mvua huko na huyo mtu mwembamba mifupa tu. Mvua inanyesha mpaka mnaanza kusikia harufu ya supu hii. Eh? Seriously. Lakini bwana harusi is there. Unajua hata bi harusi akiwa anamtambulisha mtu anasema this is my husband. Look at him. Husband is there. Anajaa mkononi husband, the husband. Sasa wale wengine ambao wanaume wao wafupi jamani. Yaani unaambia mume wako yuko wapi? Alikuwepo hapa, sijui yuko wapi. Sijui kaingia kwenye pochi. Maana hata you never know. Mume where is disappearing. Oyo oyo oyo. Lakini bwana harusi, mimi nataka nikupongeze kwanza, umepata binti ambaye anamcha Mungu, amelelewa vizuri, ni mtumishi wa Mungu, afu yuko vizuri and she is very beautiful. Unajua ukiwa na msichana kama huyu unaweza hata ukamtambulisha. Mko na marafiki zako, unaambia bwana wife anakuja kunipitia. Sasa kuna wengine wife anakuja umefika wapi baby? Uko Mwenge, nisubiri hapo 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 hapo. Maana it's not representable. Lakini katoto haka kwanza ka engineer. Alafu kako sawa, majengo haka naelewa. Unajua kabisa estimation yake. Katoto kako vizuri. Hata unakatambulisha sio kama this is my lovely wife. I love her very much. Oh my God. Sasa wale ambao wamekosea kuoa, wanaume wao they are not cute. Wanawake wao they are not beautiful. Anapotambulisha utajua tu kidogo kakosea. Nasikia bana sifiwe, nisingependa kupoteza muda na huyu ndo mzazi mwenzangu. Mzazi mwenzako like for real? Sasa naomba nimkaribishe bi harusi aweze kumtambulisha kwanza bwana harusi kwa jina la fupi.
Mbele yenu hapa ni mume wangu mtarajiwa, anaitwa Jubilate Lema. Jubilate Lema.
Jubilate Lema. Naomba tuongeze makofi mengi sana. Sasa bwana Lema, how do you feel like serious? Yaani unajisikiaje?
You feel comfortable.
Unaona? Sasa I feel comfortable. Oh my God. Hebu naomba tuongeze makofi kwanza kwa bwana harusi. Sawa. Yaani ni hatari. Unajua kwenye mambo ya mahusiano lazima Kiingereza kitiririke ghafla. I feel comfortable. Very nice. Na unajua hata kwenye mahusiano hata kama unataka kumpa mtu surprise, you need to do it in English. Unampigia, hello baby, can I give you surprise? In English. Sio unajifanya wewe ni Mswahili. Hello mtoto, naomba nikuletee mshangao. Mshangao. Sasa labda bwana Lema, labda mimi of course natoka Dodoma na nini na nini. Lakini I would like to know for the first time umemwona huyu binti ama umekutana naye vipi? Yaani I want to know the scenario. Umeonana naye vipi? Maana mtoto alikuwa anasoma na ada imelipwa, mama Sipakalia akasumbua. Eh? Umemaliza. Sasa wewe how did you see her? Ukutana naye vipi hapa?
Nilikutana naye Dodoma Sekondari.
Dodoma Sekondari pale ulienda kufanya nini? Hapa tuanzie hapo. Unaenda kwa shule za sekondari. Ulienda kufanya nini shuleni? Wewe ulikuwa unasoma Dodoma Sekondari?
Nilikuwa na rafiki yangu
Yaani huyo yupo ama hayupo?
Ayubu.
Hayupo. Sasa ikawaje pale kwa jana?
Kupitia Janet ndio nilimjua Nsanga.
Sasa mimi what I want to know is, yaani ulimkuta Janet na Nsanga wamekaa hapo akakwambia huyu ndio Nsanga, na wewe ukamwangalia Nsanga, then what is going on? Ama au
Hapa kwanza tulianza kuwa marafiki.
Marafiki tu. Na wewe ulikuwa kila ukipata picha ya Nsanga unamwona kama rafiki tu. Dada katika Bwana. Seriously. Hakuna hata hisia yoyote.
Mapenzi ya maskini.
Sasa mara kwanza nani bwana harusi alikwambia nini? Maana bwana harusi mwenyewe jamani, hivi bwana harusi mnamuona, yaani bwana harusi kwanza hekima aliyo nayo. Yaani bwana harusi unamwangalia tu unaona jamani bwana harusi mwenyewe amefanana na padri. Yaani kila nikimwangalia bwana harusi nasikia kuungama dhambi zangu. Bwana harusi anafanana na sakramenti. Oh my gosh. Kijana mtaratibu. Hivi alianzaje kukwambia wewe Nsanga? Au wewe maana wewe mtundu wewe, au wewe unamsumbua mwenzio? Kwa hiyo wewe na Janet mlikuwa wapi mpaka huyu baba akapita? Mimi nataka kujua. Kwenye mwembe kule ama huku uwanjani? Ama mlienda Manaa kule? Jamani aseme asiseme?
Ilikuwa ni kupitia simu.
Kupitia simu. Ngoja wazazi naomba mtulie tuweze kuelewa, maana baba amelipa ada, mtoto yuko Dodoma Sekondari, huyu kijana mimi I want to know. Nikawaje kupitia simu au ngoja twende taratibu. Kwa hiyo ile simu ilipigwa
Alikuwa amepiga kwa ajili ya discussion.
discussion na Janet.
Eh,
Mambo ya hisabati haitakuwa.
eh.
Hisabati wewe kudiscuss wewe Janet ana akili, ukute mtu ana akili hadi ana miwani. Kwenye hisabati hapo anakufundisha. Unasikia kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha, hata uelewi ilivyoishaisha. Kwa hiyo hapo kwa Janet na nini na nini, basi Nsanga akawa ameenda na sasa hivi wameweza kuwa pamoja. Naomba tuwaongeze makofi na vigelegele vingi sana.
Wakati huu tunapoenda kupata chakula, tunaomba ukatubariki tupate kufanya kazi katika miili yetu. Katika jina la Mungu Baba naomba na kushukuru, amen.
Tuongeze makofi jamani kwa mtoto mtumishi wa Mungu. Yaani bibi harusi ni mtumishi wa Mungu. Kwanzia anaomba, yani you feel it. Maana kuna watu wakiwa wanaombea tu chakula, mbwembwe zinaanza. Baba, mapepo kwenye kachumbari, kachumbari na pilipili, mapepo yatakaa. Na kuna wengine wakiwa wanaomba, huwa inategemeana na aina gani ya chakula iliyopo at that moment. Kuna wale ambao akija alafu akafungua hot pot akakuta kisamvu. Unajua ni it can't even motivate you to pray. Yaani unaangalia ile mboga, mboga mbaya. Hivi unaanzaje kuomba kwa mfano? Yaani unarudi unafungua hivi unaangalia mboga, unaanza kusema Baba, tunakushukuru kwa ajili ya haya Bwana. Ulisema tuvumilie kama Mtume Petro na Ayubu ndo haya. Sasa ile siku unakuja alafu unafungua hot pot unakuta kuna nyama ya kuku. Unajua kuna sura fulani ya kilokole huwa inaumbika. Yaani nyama ya kuku hivi inanukia. Yaani kuna maombi yanabadilika automatically. Huku ulikuwa unaomba Bwana, hapo unaanza kwanza kuna kuvuta hisia na upako wa Bwana huku ukisikilizia harufu ya kuku. Maombi yanayoanzia sasa. Sijui niseme nini juu ya haya Bwana. Uliumba ng'ombe ukaona haitoshi. Baba, ulitafakari nini kwa kuku kumwekea firigisi Bwana? Ukasema kuku sitaumba mkono kama chura bali kipapatio.